Haya mabadiliko yameweza kuzua hofu na wasiwasi hususan kwa wafanyi biashara ambao wanaendesha biashara ya uagizaji magari, alafu Wakenya wanakuja wananunua, na haya ni magari ambayo labda yameweza kutumika katika mataifa nje na hususan taifa la Japan, na kutokana na ile sheria ya serikali kwamba magari ambayo yatakuwa ya na chini ya miaka 5 hayatakuwa yakiruhusiwa kuingia, zaidi ya miaka 5 hayatakuwa yanaruhusiwa kuingia katika taifa la Kenya, sawa na sheria ambazo zinaendana na kile kiwango cha CC, kama ni 1500 kwenda juu basi ni miaka 5 kwa kwenda chini. Na hiyo kulingana na washikadau katika sekta hii ya magari au uagizaji wa magari na uuzaji wa magari kwa jumla, wanasema kwamba yule Mkenya wa kawaida ambaye labda mapato yake ni ya chini ameweza kuwa na akiba na kuweza kuweka akiba na kuweza kupata fedha ambazo si nyingi sana, anaweza kujipatia gari, basi itakuwa vigumu kwake endapo serikali itaweza kutekeleza hayo. Na yamekuwa yakimumunywa kwa muda sasa. Washikadau hususan wale ambao wanahusika katika biashara hii ambayo ni kubwa sana hususan katika eneo hili. Na kwa sasa ningependa kumshirikisha Bwana Peter Otieno ambaye ndiye mwenyekiti wa chama hiki. Labda tueleze, nyinyi mnalalama kwa nini na serikali inasema kwamba inapania kuboresha sekta hii, kuona kwamba Wakenya wamepata magari mazuri na pia yale ambayo yatakuwa yaendeshwa yatakuwa yanaharibu labda barabara zetu.
Kwa hakika serikali vile wanasema sio ukweli, sababu hizi magari ambapo tunayaleta saa hizi ni magari ambapo katika kiwango ile cha grade ambapo inafanywa internationally ni grade 4, grade 5, Euro 5, but na zile ambapo mafuta ambapo tunapata hapa ni Euro 1. Sasa hiyo naye inaharibu magari yetu. Cha pili, wajua hii kitu sisi hatupiganii biashara yetu peke yake, tunapigania mpaka wale watu ambapo wameandikwa na watu wetu, wale CFS ambapo naye wanafanya kazi na kazi yao ni kuweka magari peke yake. Sababu hii sheria ikipitishwa itakuwa kiwango cha magari ambapo itakuwa inakuja katika hii nchi ni asilimia 10, 5 ama 10, sababu hakuna watu wengi ambapo watakuwa wanaagiza magari. Na kitu kingine ni kwamba katika Japan baada ya kila miaka 3 wanabadilisha muundo mpya, na wakati huo ndio watu wanafikiria naye kubadilisha hizo gari ambapo walikuwa wanaendesha awali, wanabadilisha wanapata gari ingine ambapo ni mpya, na hizo gari naye hazitakuwa nyingi. Sababu gani? Hizo gari unachukua unapeleka hiyo gari kwa wale wenye kutengeza magari, wanachukua wanakupatia gari mpya.
Serikali inadhana kwamba endapo watafanya hivyo, huenda basi kampuni ambazo zipo katika taifa la Japan na mataifa mengine duniani yataweza kuja huku nchini kuweza kutengeneza magari, kuuza magari kwa bei rahisi.
Haiwezekani, sababu ile pesa ya kugharimu ile mtambo ya kuunda magari sio pesa kidogo. Mimi ningeomba serikali ya Kenya kitu ambapo tufanye vitu ambapo zinaletwa kutoka nje kama chapati, chips, samaki, zile vitu ambapo tunaweza kutengeneza hapa tuzitengeze hapa. Hizi makampuni mbili ambapo tunatetea nini? Ni AVA na ile ya Volkswagen ya Thika. Kiwango ambapo wanatengeza kwa mwaka sio zaidi ya 10,000 magari, ni chini ya 10,000.
Na Kenya inahitaji magari kiasi gani?
Kenya kila mwaka tunahitaji magari 120,000. Sasa ukiangalia hata hiyo kiwango hata ifiki 10%. Kwa hivyo sasa tuna nini? Tunajaribu ku protect nini?
Na tukiweza kuangalia suluhu, labda serikali imependekeza kuweza kutoa mabadiliko ama kuleta mabadiliko na marekebisho kadhaa. Nyinyi mnayo marekebisho, labda mnaona kwamba mkikaa chini na serikali mnaweza kuwapatia mapendekezo yenu na yatakapotekelezwa mtakuwa sawa?
Ya, sisi tuko na maono mingi kuhusiana na hizo vitu Ambapo tukikaa chini pamoja tunaweza kueleza serikali tufanye hiki na hiki na hiki na nchi iendelee vizuri.
Ni kama gani?
Kitu ambapo tunaweza kuanza ya kwanza, tuangalie kwamba mambo ya sekta ya agriculture imeangaliwa vilivyo. Mambo ya jua kali tuangalie vitu ambapo zinaweza kutengenezwa na jua kali, tuangalie jua kali tunaweza kuwapatia mashine aina gani ambapo zinaweza kutengeza hizo muundo zao ziwe vizuri zaidi. Watu ambapo wanafanya mbao, wanatengeza mameza, office furniture, tunaweza kutafuta machines ambapo Kenya ilete na hao watu watengeze vitu ambapo zitashindana na vitu za kutoka Malaysia, na zetu zitakuwa ni mbao, zile ni sawdust. Ona saizi wakiweka hizi, unaona gari ya Probox itakuwa ni 384,572, na saizi tunalipa 196,968. Kwa hivyo hiyo gari sahii ukiangalia percentage ni 95%. That is 100%. Kwa hivyo hiyo gari ikiletwa hapa itakuwa ni 1,600,000. Nani atanunua?
Na katika ulipaji ushuru labda serikali itakwenda kuongeza, manake wameweza kuongeza asilimia 9.45 kama unavyosema wewe.
Unajua hii vile wameongeza hata ushuru yao itaenda chini, sababu showroom sababu zitabaki katika biashara zitakuwa chini ya 10. Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Naam, Rashid, umeweza kusikia msemi kutoka kwa wadau hapa wakilalama kwamba hili endapo litaweza kutekelezwa basi huenda likawa na athari hususan katika masuala ya ushuru na serikali kukosa kukusanya ile kodi ambayo labda wanahitaji sana kuendesha shughuli zao za kila siku, na kuona kwamba masuala ya serikali, maendeleo mashinani yameweza kupatikana kupitia biashara hizi ambazo wengi wanalipa ushuru, na pia Wakenya ambao labda wao ndio husika kuweza kusafirisha magari haya, iwe ni kutoka kaunti ya Mombasa kuja katika kaunti ya Nairobi kuelekea mpaka Malaba, Kisumu na miji mbalimbali ambapo kunazo maeneo kama haya kuweza kuuzia magari Wakenya waweze kununua, wao wataweza kukosa kazi, pamoja na pia kwamba Wakenya kwa ujumla wale ambao mapato ya chini hawataweza kununua magari endapo basi unaweza uko na pesa kidogo na ungehitaji kupata gari. Wenyewe wanasema kwamba siku hizi basi ni muhimu kuwa na gari lako mwenyewe, kwani huwezi kujua kwamba kunaweza kuwa na dharura la aina yoyote litakapotokea nyumbani mwako, basi liweze kukusaidia kukufikisha mahala ambapo unapotaka wewe.